Maji taka sehemu kubwa unakuta yanatoka katika vyoo vya watu, yanatiririka, yanaingia kwenye mazingira. Kuna wengine wana viwanda vyao vidogo vidogo katika makazi, unakuta yanatiririsha maji yanatoka, lakini yanaingia katika mito mbalimbali. Lakini kuna viwanda vile vile ambavyo vinatiririsha haya maji taka, na mengine ni maji yenye sumu kwenda kwenye mazingira. Kimsingi kwenye sheria yetu ya mazingira mwaka 2004 hilo ni kosa. Na ni kosa kwa sababu kwanza unapotiririsha hayo maji yaliyo machafu yanaingia kwenye mito. Yanapoingia kwenye mito, kama ni maji yenye sumu, ina maana kwamba viumbe hai walioko kwenye maji wanaathirika na wengine wanakunywa, wanakufa. Lakini sio hicho tu, ni kwamba hayo maji taka yanayotiririka yanafika mpaka kwenye maziwa, kwenye yale maeneo kama Mwanza na maeneo mengine kama ya karibu na maziwa kama ya Nyasa na Tanganyika. Lakini sehemu kubwa ya miji iliyoko ukanda wa pwani yanaingia mpaka baharini. Wote tunafahamu kwamba baharini kuna viumbe hai wengi, kuna mimea mbalimbali ambayo kimsingi unakuta inaathirika kwa hizi taka zenye sumu, hasa maji yenye sumu kuingia kwenye mazingira. Kwa hiyo naomba jamii kwanza itambue kwamba unapotiririsha maji ambayo hujayafanyia treatment, hujayatibu, ni kosa kisheria na unaweza ukachukuliwa hatua za kisheria. Na kwa upande wa viwanda ni mbaya zaidi, kwa sababu sehemu kubwa ya viwanda, tunaamini viwanda vyote vimefanya tathmini ya athari ya mazingira, na katika tathmini hiyo utaratibu na mpango wa kutibu maji taka, maji yenye sumu unabainishwa katika maandiko hayo. Kwa hiyo tunapokutana na kiwanda ambacho kinatiririsha maji kwenye mazingira, huyo ni moja kwa moja anachukuliwa hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kupigwa faini. Lakini sio hicho tu, vile vile anahatarisha kiwanda chake kufungiwa. Kwa hiyo natoa rai kwa viwanda vyote nchini wasitiririshe maji yoyote ya sumu au taka kwenda kwenye mazingira. Watu wetu, kwa maana nyingine wafanya kazi wa NEMC, tukishirikiana na serikali za mitaa, tutakuwa tukipita kiwanda kwa kiwanda kuhakikisha kwamba viwanda vinazingatia utunzaji bora wa mazingira kwa kutokutiririsha hayo maji ya sumu kwenda kwenye vyanzo vya mito au kwenda kwenye maeneo ambayo yanaathiri watu wengine. Lakini kwa wale ambao wako majumbani, wanaoishi majumbani, fika mahali uchimbe shimo lako vizuri, tunaita septic tanks. Hifadhi maji yako kwenye eneo lako, na tukikuta makazi ya watu wanamwaga maji yanayotiririka kwenda kwenye mazingira, basi tunachukua hatua stahiki. Na katika hatua ambazo tunachukua stahiki, mojawapo ni pamoja na kukufungulia mashtaka, ambayo hayo mashtaka unaweza ukafungwa kwa mujibu wa sheria ya mazingira ya mwaka wa 2004. Tumeona tuliseme hili kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa la watu kuepuka gharama za kuhifadhi haya maji taka na maji sumu kwenye maeneo yao, na wengine wanaepuka gharama za kuyatibu hayo maji sumu. Badala yake huu mzigo na gharama za kutibu haya maji wanazipeleka kwenye mazingira, na wanapopeleka kwenye mazingira wanaathiri watu. Kuna watoto wanacheza kwenye hiyo mito, mitaro, kuna samaki ambao ilitakiwa wawe wanaishi kwenye maji wanaathirika kama hawajafa, na wakiathirika wanaenda kuliwa tena na mwanadamu huyo huyo. Sasa tufike mahali ambapo jamii tuwajibike, jamii tufike mahali pa kustaarabika. Sasa mwanadamu asipostaarabika anastaarabishwa kwa nguvu au anastaarabishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo naomba tu muelewe kwamba sasa hivi sisi kama Baraza la Mazingira la Uhifadhi na Mazingira Tanzania tutakuwa makini. Na niwaambie tu kwamba mpaka sasa hivi tumekwisha kuwa na interns karibu 150, vijana ambao wanafanya mazoezi kwa vitendo, watakuwa wakizunguka, na tunaanzia Dar es Salaam, tutazunguka kwenye majumba, kwenye viwanda. Tukikukuta unatiririsha maji, tunachukua sampuli, unapigwa faini au unafungiwa kiwanda.
Naomba kabla mvua hazijaanza tusione maji yanatiririka kwenda kwenye mazingira. Mvua zitakapoanza tukiona unatiririsha kipindi hicho tutakukamata. Nguvu sasa hivi tunayo, vijana wameongezeka tena, vijana wenye nguvu. Naomba kila mmoja afunge mkanda, tusione maji yanatiririka kwenye mazingira. La pili ambalo ningependa wananchi muweze kulizingatia ni kwamba kimsingi kuna sasa hivi tuna utaratibu wa vyuma chakavu, okay, au tuseme takataka zenye sumu. Takataka zenye sumu, vyuma chakavu ni mojawapo ya takataka zenye sumu, kwa sababu vyuma chakavu inaweza ikawa ni block za injini, inaweza ikawa ni pipa lilikuwa limebeba kemikali, inaweza ikawa ni chuma kilikuwa kinatumika mahali ambapo kemikali zilikuwa zinapita. Kwa hiyo kwa sababu hiyo chuma hiki hakijulikani kilikuwa kikitumika wapi. Kwa sheria za kimataifa Basel Convention pamoja na sheria yetu na kanuni za mwaka 2009 zinakiweka chuma chakavu kama ni moja ya taka hatarishi, na kwa jinsi hiyo zina utaratibu wake ambao unatakiwa ufuatwe, ikiwa ni pamoja na kuja kusajili. Kama wewe ni mtu unayefanya biashara ya chuma chakavu, basi unastahili kuja kusajili kwenye baraza letu la uhifadhi na usimamizi wa mazingira NEMC. Tuna kanda 8 katika mikoa ya Mwanza, Mtwara, Dodoma, Kigoma, Arusha, Mbeya na hapa Dar es Salaam ni mikoa ambayo, na Kigoma ni mikoa ambayo unaweza ukaenda ukasajili kama unafanya biashara hiyo, alafu utaweza kuelimishwa ni nini unachopaswa kukifanya. Kwa hiyo usifanye kazi ya kuuza au kusafirisha chuma chakavu pasipo kusajili na baraza, okay, ili uweze kujulikana kwamba wewe unafanya hiyo biashara. Kwa sasa hivi utaelekezwa gharama ni nafuu. Zile gharama ambazo mwanzoni zilikuwa zikizuia watu wasiweze kusajili sasa hivi zimeondolewa. Okay, ukifika utashauriwa gharama ambazo kimsingi gharama ya chini ya kusajili ni 50,000 na zingine malipo ya mwaka utashauriwa utakapofika kwenye ofisi za kanda. Kwa hiyo wananchi, tunaomba hivi vyuma chakavu unapovikusanya, nia yetu ni kwamba tuweze kupata malighafi kwa ajili ya viwanda vya ndani, lakini kama unataka kusafirisha chuma chakavu nje ya nchi, hasa kama cast iron au madini mengine yote, basi unapaswa vile vile kusajili na baraza, ambapo waziri mwenye dhamana anatoa kibali cha wewe kusafirisha taka hizo kwenda nje ya nchi. Asanteni sana. Changamoto ambapo tumekuwa tukikutana hasa vijana wetu wanapokwenda kule, mojawapo ni watu kwanza kutokutoa ushirikiano. Hawa vijana wanachofanya kwanza ni kuelimisha jamii waelewe kwamba unapotupa taka hatarishi au maji taka au maji yenye sumu huathiri tu, yani usiangalie faida ya kwako, lakini ujue kwamba unaathiri jamii inayokuzunguka, lakini ujue kwamba unaenda kuathiri ikolojia nzima mpaka kwenye bahari na kwenye maziwa. Kwa hiyo nia na makusudi kwanza ni kuelimisha jamii ifike mahali ambapo wenyewe waweze kutii sheria bila shuruti. Lakini changamoto tunayokutana nayo ni kwamba wengi hawatoi ushirikiano. Kwa mara nyingi sana wakikuta vijana wetu wamevaa hizi yellow vest zinazoonyesha NEMC, basi unakuta wanakimbia, wakati mwingine wanajificha, alafu hawatoi takwimu sahihi. Lakini sasa ni nia yetu kwamba unaposhirikiana vile vile unajisaidia wewe mwenyewe, kwa sababu kwanza tunakupa elimu, lakini mbali ya kwamba tunakupa elimu, unatupa na sisi nafasi ya kukusanya takwimu ambazo zinatufanya tuweze kuboresha mbinu zetu za kuelimisha jamii, lakini mbinu vile vile za kudhibiti mazingira katika maeneo mbalimbali kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hao vijana wanapokwenda sehemu mbalimbali, sio kwamba wanafanya tu kazi hiyo, lakini kuna takwimu kadhaa ambazo tunazikusanya ambazo baadaye zinaweza zikatumika hata katika mipango mbalimbali ya kimaendeleo kitaifa, na hatimaye taifa letu linakwenda mbele tukiwa na takwimu sahihi. Usipokuwa na takwimu sahihi katika kufanya mipango ya nchi, ina maana hutakuwa na uwezo wa kupanga mpango ulio sahihi unaotekelezeka.